Umeonanga kwa mavideo ama kwa street vile unaona, alipoambiwa "Cheer, come, rise up, he is calling you." The Bible say he throw the garment na akaruka akatoka katika hiyo hali, akatupa that garment which is the sign of bondage. Akaruka na akatupa lile blanketi ambapo ama lile shuka ambapo ilikuwa ni ishara ya mateso, ndio ilikuwa imejulikana kwamba is a beggar, and he pressed new, na akatokelezea. Na alipotokelezea, kitu kingine mzuri na mpendwa amefanya hii, na akakuja mtu aliye na clarity, ufahamu mzuri ya kile kanachotaka. Ameacha nguo ya umaskini, ameacha nguo ya aibu, ameacha nguo ya kutambulika as a beggar, as a blind man, na akatokelezea akiwa tayari na mkononi jibu ambaye ataulizwa, hakusitasita. Na alipofika Yesu akamwambia, "Young man, old man, what do you want?" Na akasema, "Mimi nataka kuona tena, mimi I want to see."
Amen.
He does, hakusema sina nyumba, hakusema gari sina. Say, "I want to see." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
After kutupa the garment of problem, after kutupa the garment of the identity, after kutupa that garment that identify him as a poor man, as a beggar, as a blind man, he threw away and he come to Jesus ready with an answer because he know this is a teacher of the world. Hallelujah. Na alipoulizwa ya kwamba "What do you want?" Na akasema, "I want to see." Hallelujah. I want to receive my ready to receive. In fact, he said, "I want to receive my sight." Na akaambiwa, "Nenda, imani yako imekufanya nini?" Na akasema akaanza kufuata Yesu. How many times do we go before God without even knowing what we will tell him? Ila kilo mbele Enkai unaenda kula mdomo hivi, muda imeisha, unaenda. You must be very specific.
Hiyo nini 50 inasema akatupa vazi lake akaruka,
Akatupa vazi lake na akaruka.
Akamwendea Yesu.
Hebu sikia, akatupa vazi lake na akaruka. Hakuenda tu kigoigoi. No.
Akamwendea Yesu.
Na akaenda direct to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
My prayer is, may the Lord give us this grace. Don't ever allow people to discourage you. Usikubali watu wakuvunje moyo. The crowd tried to silence him and discourage him, but he did not allow them. He persevered. He persevered through the circumstances. He persevered. Akavumilia. Hata akiambiwa nyamaza, eh? Hataki kunyamaza. Na hataki kujua kama Yesu. Najua hakuna kitu mbaya kama ukiwa blind, sababu unapigia kitu kelele yenye hujui kama amesimama ama alishanga pita. Kwanza mtu mkubwa yenye hujui direction gani iko. Anaweza kuwa Kenya sasa unasikia ni kelele, yeye ameshapita Dubai. He did not keep quiet. He keep on shouting. Anasema, "Son of God, Son of David, have mercy on me." Jesus, hallelujah. Don't ever agree. Go before God and cry day in, day out. Bwana Yesu asifiwe. He raised up, Bartimaeus raised up, wore a garment, akiwa amevaa a garment that identify him as a blind beggar, but that one did not stop him. When Jesus called to him, he did not, he did something bold. He cast that garment ahead aside. He threw off the symbol of his bondage. That cloth was a symbol of his bondage. Akatupa na akaenda. Tusimame wote. Shakala boshiri bikatala basa. Wapendwa, kuna there are things that we keep on sympathizing ourselves.
Kama Bartimaeus angekaa kuishi kujihurumia, aseme mimi I'm a blind man, I'm a blind man because I'm blind, because I'm blind, because I'm poor, because of that. He has all those excuses he can make. But this man knew time and season. He went before God and tell him, no, this day is my day. Hallelujah. I like that. Anasema he throw the garment of his, a symbol of his bondage. May God help you to throw away the symbol of your bondage in the name of Jesus. Change haiwezi kuja tu kwa njia rahisi, kwa sababu unanyenyekea, kwa sababu wewe ni mtu mzuri. No, you must be radical. This man was radical. Alikuwa tough. Alikuwa tough. Kitu ya kwanza alichukia jina na alichukia hali vile anaitwa. Alichukia kwamba jina lililotambulishwa naye alichukia. Akasema sitaki na sitaki. Na watu walipojaribu kuambia, na hakuna kitu baya kama crowd. You are inside the crowd. They can easily mess up with you. Jina la Bwana tukuzwe. But you must have faith in God. Father, in the name of Jesus, I pray because of each one of us, those who are in and those who are far. I pray that, oh God, may give us grace to throw away our symbol of bondage. In the name of Jesus. Every symbol of bondage in my life. Just pray, just pray. Omba tusema kila aina yote, kila mavazi yoyote ambayo ni ishara ya utumwa kwangu, leo ninatupa mbali kwangu kwa jina la Yesu. Ninaondoa hayo mavazi ambayo ni ishara ya utumwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I set myself free and I shall not silent. Sinyamazi kamwe, sinyamazi kamwe. Nitaendelea kulia na kuomboleza mbele za Bwana, kulia na kufurahi mbele za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray and believe. Amen.